Ni time ya kupeana update mtu wangu, karibu sana katika channel yako ya habari za michezo na burudani. Kwa sasa sisi tunadili na taarifa za usajili tu, gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kuelekea dirisha kubwa la usajili, taarifa zote bana, sisi tutakuwekea hapa ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii na usipitwe na taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula, na tayari tumeshaanza kufanya hivyo. Kwa wale ambao wamesubscribe watakuwa wanaenjoy tuna taarifa zetu za usajili, taarifa ambazo huwezi kuzipata popote pale, bali hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Ukisha subscribe, kila taarifa ambayo tunadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo katika simu yako ya mkononi. Leo nipo na taarifa hii hapa kumuhusu Issa Fofana, kipa namba 1 wa Al Hilal Omdurman. Taarifa hizi hupaswi kuzikosa mtu wangu. Taarifa ambayo pia tulishawahi kuileta hapa ni kumuhusu mlinda mlango namba 1 Issa Fofana kutoka klabu ya Al Hilal Omdurman pale nchini Sudani kuhitajika na klabu ya Simba. Taarifa zilizopo ni kwamba Issa Fofana tayari ameshatua kunako mitaa ya Msimbazi ama tayari aishagusa ardhi ya Tanzania ili kuja kusaini ama kufanya makubaliano na klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hivyo Issa Fofana tayari ameshatua katika ardhi ya Tanzania, golikipa huyu namba 1 wa klabu ya Al Hilal Omdurman pale nchini Sudani ili kuja kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Simba wanahitaji kipa mwingine mwenye ubora mkubwa kama Musa Pimpin Kamara. Hivyo uongozi wa Simba ukatua kunako klabu ya Al Hilal Omdurman kuipata saini ya Issa Fofana ambaye tayari ameshatua kwenye ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kujiunga na miamba hao wa Kariakoo, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Nikikwambia gusa neno subscribe ina maana na maanisha kweli kweli. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula taarifa kama hizi za ujio wa Issa Fofana kunako klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili, basi wewe usisiweze kukupita. Simba tayari wameshaanza kushusha vyuma. Issa Fofana tayari ameshatua katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya kusaini mkataba kuitumikia klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili la msimu wa 25 na 26. Simba wamemaliza nafasi ya pili kunako ligi kuu ya NBC, hivyo msimu ujao watashiriki michuano ya klabu bingwa vilabu barani Afrika, na ndio maana wameanza kufanya usajili wa maana kwa ajili ya kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Simba wamemsajili Issa Fofana ili kuja kuongeza nguvu katika safu ya golikipi ni kwa sababu Musa Pimpin Kamara amekosa mpinzani halisi, hivyo Issa Fofana kwa mujibu wa benchi la ufundi la klabu ya Simba atakuwa ndiye mpinzani haswa ama mpinzani sahihi wa Musa Pimpin Kamara katika lango ama milingoti mitatu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na taarifa kama unavyomuona hapo Issa Fofana tayari ameshagusa ardhi ya Tanzania tayari kwa kusaini mkataba ama kandarasi na klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Gusa tu neno subscribe mtu wangu, alafu kamka wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Ndio maana nakwambia gusa neno subscribe, na tayari tumeshaanza tushadondosha taarifa nyingi sana za usajili na tetesi za usajili. Yanga tayari wameshakamilisha usajili wa wachezaji wawili wa kigeni. Wachezaji gani hao? Baki hapa hapa.
Katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi tunakwenda chimbo, tunaibuka na madini na taarifa ambayo tunakwenda kukupenyezea we mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Ndio maana nakwambia gusa tu neno subscribe ili usiweze kupitwa na taarifa hizi za usajili. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa ya Issa Fofana, golikipa namba 1 wa Al Hilal Omdurman, ameshatua kunako ardhi ya Tanzania tayari kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Simba wanahitaji golikipa mwingine mwenye viwango vya juu kama Musa Pimpin Kamara. Hivyo uongozi wa Simba chini ya kocha Fadlu Davids macho yao yakatua kwa Issa Fofana, mlinda mlango namba 1 wa klabu ya Al Hilal Omdurman. Bana, huyu jamaa anadaka mpaka kivuli, hivyo ni miongoni mwa magolikipa bora kabisa ambao Simba wameipata saini yake kuelekea dirisha kubwa la usajili. Tukikwambia gusa neno subscribe, ina maana tunamaanisha kweli kweli. Gusa tu neno subscribe ili usiweze kupitwa na taarifa zetu zote, hususan masuala ya usajili. Issa Fofana tayari ameshatua kunako ardhi ya Tanzania, mlinda mlango namba 1 wa timu ya Al Hilal Omdurman ya Sudani ambayo anafundishwa na Florent Ibenge, ambaye Ibenge yeye tayari amesha saini kunako viunga vya Azam FC. Hivyo Issa Fofana ni miongoni mwa milinda milango ambao watakuja kuitumikia klabu ya Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Simba wanataka mbadala sahihi wa Musa Pimpin Kamara katika eneo la milingoti mitatu pale kunako klabu ya Simba, na sasa tayari Issa Fofana ameshatua katika ardhi ya Tanzania tayari kujiunga na miamba hao wa Kariakoo. Nazungumzia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Usisahau kusubscribe mtu wangu, ili uende sambamba na sisi katika taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga pia. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga. Simba na msajili nani, Simba na mwacha nani? Taarifa hiyo itakujia hapa. Yanga na msajili nani na Yanga na mwacha nani? Taarifa hizo pia zitakujia hapa. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu. Kwa hiyo nakwambia gusa neno subscribe ili usiweze kupitwa na taarifa zetu. Kisha subscribe, taarifa zote za usajili ukiwasha tu data zinakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Leo tulikuleta taarifa hii hapa, Musa Fofana ameshawasili Bongo.